Yes, ni siku nyingine tena ambayo tumekutana tena kwa mara nyingine kuendelea kupeana zile updates na kile ambacho kimetokea leo kikweli kimeshtua sana, na hii inatoka Katavi ambapo maiti za watoto wachanga zapotea ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti. Maiti mbili za watoto wachanga zimepotea katika hospitali ya rufani ya mkoa wa Katavi ambapo mkuu wa mkoa Juma Homera ameiagiza kusimamishwa kwa wasimamizi wa chumba cha kuhifadhia maiti kupisha uchunguzi. Pia ametoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuwafikisha mahakamani watumishi wa hospitali hiyo. Homera alihusisha tukio hilo na imani za kishirikina, akiwataka wanasiasa na wadau wa madini kutojihusisha na vitendo hivyo. Mkurugenzi wa hospitali Dr. Justina Tizeba amesema siku ya tukio alipokea taarifa kutoka kwa muuguzi mfawidhi waliowahoji watendaji katika chumba cha kuhifadhia maiti ambao walikiri kupokea maiti. Dr. Tizeba amesema kuwa walitoa taarifa kituo cha polisi na wahusika walikamatwa na kuwekwa mahabusu, lakini baadaye waliachiwa kwa dhamana. So watoto wawili, maiti za watoto wawili Katavi zimepotea katika mazingira ya kutatanisha, ilhali zilikuwa ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti. Unadhani kwamba zitakuwa zimeenda wapi? Yaani zimeenda kufanya nini? Na ilikuwaje kuwaje? Yaani wale walinzi unadhani waliruhusu vipi? Au zilipotea tu humo ndani kimazingira, yani zikawa hazipo, au inakuwaje? Usisahau kuandika komenti yako pia kupitia YouTube channel yetu.